Mwisho kabisa naomba nimalizie kuhusu hili la kutaka jengo jipya kwa ajili ya Muhimbili. Ni kweli nililikuta katika handover notes na nililichukua, na nafikiri Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu analifahamu, nililikimbiza sana sana sana. Kwa sababu huo mkopo ni milioni 243 USD, ni sawasawa na almost bilioni 700. Kwa hiyo deadline yake ya kusaini ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 12, kwamba tuwe tumewarudishia, tumesaini kwamba hii hatua ya kwanza ya concept letter tumeikubali. Kwa namshukuru sana waziri na katibu mkuu na wizara yote waliweza kulisukuma Wizara ya Fedha, tumeweza kulisaini. Kwa hiyo tarehe 24 tuna kikao nao cha pili. Sasa huu mkopo ukoje? Interest yake ni 0.1%, is almost kama ni grant. Tutakuwa na grace period ya miaka 15 bila kulipa. Tutakuja kulipa miaka 25. Kwa hiyo utakuwa na fesi kubwa sita, tutaanza kubomoa makuti kwa jengo la kwanza, halafu wagonjwa watakuwa wanahamishwa, lakini kila kitu kikienda sawa tutakuwa na hospitali mpya kabisa pale Muhimbili. Kuna baadhi ya majengo yatabakizwa, yale mapya kama pediatric complex, tutapata maelekezo ya wizara. Tulikuwa tunaombi kati ya Mwaisela, Kibasila na Sewahaji, moja kwa ajili ya kumbukumbu ya vizazi vijavyo lisivunjwe, libakizwe, ijulikane hospitali iliyokuwepo kabla hapo, hata for museum purpose tu kama haitakuwa na wagonjwa. Kwa hili ndio hatua tulokuwa sasa hivi. Tarehe 24 tunakutana nao kwanza sisi Muhimbili, tujue steps zikoje. Kwa kifupi kabisa waheshimiwa, hiyo ndo Muhimbili yetu, na tunategemea mambo yatakuwa mazuri siku za usoni. Kubwa tuendelee kusapotiana.